Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-insana min tin wa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Wa usalli wa usallim ala man arsalahu rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi waltazama bitariqatihi, amma ba'd. Uhayyikum bitahiyati al-Islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawakaribisha tena katika kipindi chetu cha misururu ya madarasa za Ramadhani, ikiwa leo ni halaka ya 17. Inshallah leo tutazungumzia miujiza ya mitume alayhi wassalatu wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ni mwenye kuwapa mitume wake muujiza ambao huwa yaenda kinyume na maumbile. Muujiza ni silaha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamhaminayo mjumbe wake pindi anapompelekea risala, anapomtuma na risala kufikia wanadamu. Muujiza kama hii huwa ni yenye kwenda kinyume na ile ada ya maumbile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba nao mwanadamu ama ameiumba nao dunia. Na miujiza kama haya mitume ndio inakuja kuwa challenge wale wasioamini, ili kwa kuona miujiza kama hii watasalimu amri kuwa ni kweli haitokamani na mwanadamu wala si nguvu za mwanadamu, bali ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo amejalia miujiza kama ile yawe yenye kutokea. Na ndio ushahidi mkubwa ambao mitume huwa wanakuwa nayo kufikisha kwa umma, kufikisha kwa watu, ili wawe ni kuamini kuwa wao ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliotumilizwa na ujumbe na maamrisho na makatazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba ulimwengu, mwanadamu na uhai, na akaweka nidhamu kamili ya vitu kama hivi, kama alivyosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatuonesha ile nidhamu ya universe aliyoiumba, na kwa kila kitu kimewekwa mahali pake. Jua haliingilii kazi ya mwezi, wala mwezi haifanyi kazi ya jua, wala mchana hauingilii usiku, wala usiku hauingilii mchana, bali Mwenyezi Mungu amekadiria njia zake kila mmoja kwa makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Safat, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, asema inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatin kawakib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipamba mbingu kwa nyota, na kama alivyosema katika Suratul Hijr, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad ja'alna fis samai burujan wa zayyanaha lin-nadhirin. Kwa hiyo tutaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile universe yote ameiumba kwa mpangilio na kwa nidhamu ambao hakuna mwenye kuicontrol isipokuwa ni yeye peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na viumbe pia katika njia ambayo ina nidhamu yake maalum, kama alivyosema katika Suratul Nur, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba' yakhluqu Allahu ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa atueleza namna gani aliweza kuumba viumbe na kila mmoja kwa nidhamu yake na kwa sampuli yake maalum ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria. Mwenyezi Mungu anaumba vile anavyotaka, kwani yeye ni mweza wa kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekadiria sifa katika kila alichokiumba. Mfano wa moto, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupa sifa ya kuchoma, na lau moto utakuwa sio wenye kuchoma, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ameivua ile sifa yake ya kuchoma.
Kama alivyotuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kama tunavyofahamu, baba yetu Ibrahim alayhi salam alipokuwa amechukuliwa na ametumbukizwa katikati ya moto, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuambia moto kuwa uwe ni baridi na salama kwa Ibrahim. Hapa tutaona kuwa ni muujiza kwa kuwa moto umekadiriwa kuchoma na sifa yake ni kuchoma, lakini ukienda kinyume na sifa aliyokadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huwa ni muujiza, iwe ni dalili na hoja ya wazi kwa wale wasioamini, kwa kuona ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na miujiza kama haya kwa kupitia mitume, wakaweza kuamini na kujua kweli hawa ni wajumbe waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatumiliza mitume na akawasupport na miujiza mbalimbali ili iwe ni hoja na dalili ya wazi kwa utumilizi wao. Tuangalie Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu alipojalia kwa fimbo yake ikawa yenye kubadilika kuwa ni nyoka. Na kubadilika huku kwa fimbo ya Nabii Musa alayhi salam haikuwa ni uchawi wala ni kinimacho, kwani walikiri wale waganga wa Firaun pindi walipoona miujiza kama yale, na kawa ni wenye kuamini wakitamka kuwa sisi tumemwamini Rabbi Musa wa Harun kwa kuona ile miujiza, kwa sababu wao ni fani yao ule uganga na uchawi, lakini walioyaona kwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam waliweza kufahamu na kutambua kuwa huu si uchawi, bali hii ni miujiza. Fimbo hii hii iliyobadilika nyoka, fimbo hii hii ikawa ni yenye kutumika kupasua bahari kwa sehemu mbili ili Banu Israila waweze kupita pamoja na Nabii Musa. Kwa hiyo hii ni miujiza pia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alibadilisha ile hali ya kawaida, ile reality ya kawaida na maumbile ya kawaida ikawa ni yenye kwenda kinyume. Tukaona kuwa lini fimbo yaweza kupasua bahari? Ni kitu hakiwezi kuingia kwenye akili. Fimbo yaweza vipi kubadilika kuwa nyoka? Ni kitu hakiingia akilini, lakini ni miujiza ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia mitume wake ili iwe ni hoja na dalili ya wazi kwa utume wao. Na kama tunavyoona, kuna pia taufik ya Mwenyezi Mungu kumwafikia mja wake kuweza kufanya jambo ama kutunukiwa jambo ambalo ni zito na si kawaida kuwa lenye kutokea, isipokuwa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu kwa mja amtakaye. Kama tukichukulia mfano wa Mama Maryam ambao dalili yake inatokamana na Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kueleza ile karama aliyokuwa amemjalia, akieleza baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kullama dakhala 'alayha Zakaria al-mihrab wajada 'indaha rizqan qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min 'indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Tutaona hapa kuwa Mama Maryam hakuwa ni mtume na hakuna mitume wanawake. Kwa hiyo alikuwa si mtume, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake alimwafikia kuweza kupata karama kama hii, akawa ni wenye kupata riski. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamletea riski chumbani kwake, sehemu yake ya kufanya ibada, mpaka Nabii Zakaria akimshangaa kuwa riski kama hii inatoka wapi, na kani mwenye kumpa confirmation kuwa riski hii inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hali kama hii ya karamat kuweza kupatikana kwa waja wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iko examples nyingi ambazo tuweza tukazitaja. Na ama katika tawfik nyingine, kama kisa maarufu cha Umar ibn al-Khattab pindi alipokuwa ametuma jeshi, ikawa wamekaa kwenye jabali na maadui wanataka kuwazunguka, na Sayyidina Umar wakati ule alikuwa kwenye mimbar yuwahutubia watu katika msikiti, lakini alisikika akitamka maneno kuwaelekeza ama kumwelekeza yule aliyekuwa amekaa katika sehemu kama ile kuwa kuna hatari iko nyuma yake kwenye mlima kama ule ama jabali kama lile. Hii tutaona kuwa ni taufiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumpatia mja wake mwema kama huyo. Na si ajabu kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam tayari amesema katika hadithi ambayo iko katika Sunan Tirmidhi kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka haki katika ulimi wa Umar na katika moyo wake. Kwa hiyo Saidina Umar kuweza kuona mambo kama haya na kuwaonya majeshi kama yale ambao wako mbali, si suala la kuwa yeye ni mtume na amefanya ni miujiza. La, hii ni karama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake wema. Na Mtume alayhi salatu wasalam tayari amemtaja Saidina Umar kuwa ni katika watu wema na ni mtu ambao wa kuingia peponi, amembashiria pepo. Na kwa hadithi yake niliyoitaja ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ile haki katika ulimi na moyo wa Saidina Umar radhiyallahu anhu. Na pia tutaona katika karama kubwa aliweza kupata sahaba Saad ibn Abi Waqas. Aliweza kuvuka yeye na jeshi lake mto wa Tigris wakati wako katika jihad fi sabilillah. Hii pia isitustaajabishe kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam tayari alikuwa ashambashiria na ashamwombea sahaba kama huyo kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikubali dua ya mja wako kama huyo. Tutaona kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamweza kumjibia dua yake Saad pamoja na masahaba waliokuwa nao na jeshi lilikuwepo, lakini hatusemi kuwa ni muujiza kwa sababu muujiza ni ya mitume peke yao, bali hii ni taufik ya Mwenyezi Mungu anaowaruzuku waja wake. Nabii Yunus alimezwa na samaki. Alipokuwa katika tumbo la samaki kama huyu, akawa ni mwenye kumsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuleta adhkar, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, kwa wingi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kumwokoa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wakadhalika nunjil mu'minin, na kwa njia kama hii, kwa hali kama hii, sisi ni wenye kuwaokoa waumini. Mja hujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza yale maamrisho na zile faraidh ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwajibisha nazo. Na mja kama yule huwa ni mwenye kupendwa na Mwenyezi Mungu pindi atakapotekeleza zile nawafil na sunna. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, nikishampenda mja wangu basi bila shaka nitakuwa ni mwenye kumjibu maombi yake. Kwa hiyo yale yote tunayoona katika watu wakubwa, watu wa khairi, masahaba na hata watu ambao si masahaba lakini ni watu wema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuwatilia taufiki katika mambo yao, yakaonekana wanafanya mambo out of the ordinary. Lakini hii ni katika taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafikia waja wake wema, kama tulivyoona mfano wa Maryam na wengineo. Licha kuwa hawakuwa ni mitume, lakini waliweza kuwafikiwa na karama kama hizi. Miracles, muujiza ni ya mitume peke yao na ni huja na dalili ya wazi kwa utume wao, kwani wale walioona miracles kama hizi hawakuweza kuleta sampuli yake wala hawakuweza kuzichallenge. Leo tufahamu kuwa miracle kubwa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hii Qur'an al-Karim. Qur'an ambao leo imegurwa, haitabikishwi wala sio nidhamu ya kimaisha ambayo twenda nayo. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Inshallah tukutane katika halaka zitakazofuatia, Allah akituafikia. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.